Leo ninataka nikutie moyo wewe ambaye mahusiano yako yameenda mrama, wewe ambao ndoa yako imepoteza furaha yake, ndoa yako haina ladha tena, hamwelewani na mke wako, hamwelewani na mume wako, mmejaribu suluhu nyingi zimeshindikana. Umejaribu kuonana na watu ambao unawaamini wangeweza kuwasaidia, hawajawasaidia. And umefikia situation ambayo unataka kukata tamaa au pengine umekwisha kukata tamaa, hauoni mwelekeo mbele, hauoni dira, hauoni mwanga. Ninataka nikueleze jambo moja kwamba katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 neno la Mungu linasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Nina taarifa njema ya kwamba Mungu bado anayapenda mahusiano yako, Mungu bado anaijali ndoa yako. Haijalishi unaiona katika jicho gani, haijalishi unaiona katika maumivu gani, haijalishi amekuwa na disappointments ngapi, haijalishi umekatishwa tamaa kwa namna gani, haijalishi ni changamoto ipi ambayo unakutana nayo, iwe ni ya ugonjwa, iwe ya kisaikolojia au changamoto yoyote. Lipo neno la tumaini kwamba hata mti ujapokuwa umekatwa na kuonekana umekufa, utachipuka tena. Hili ni neno la kinabii, lipokee na uliamini. Anza kumshukuru Mungu kwamba yale mahusiano uliyokuwa unaona yanakufa, ile ndoa ambayo ulikuwa unaona inasambaratika, yule mume ambaye ulikuwa unaona sasa amekuwa kituko, anaenda kurudi kuwa mtu mzuri, ndoa inarudi kuwa njema, yale mahusiano yanakuwa yanarudi katika faraja ambayo ilikuwepo mwanzoni. Kumbuka, neno la Mungu ni hakika, na tunapoishi katika neno la Mungu tunakuwa tuna uhakika na kesho yetu.